So glad. Thank you for your mercy. Hey. He has made me glad. I am so glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. I am so glad. I will rejoice, for he has made me glad.
Yes, shalom, shalom, shalom. Popote pale ulipo, Mungu akubariki sana.
He has made me glad.
May God bless you wherever you are. Shalom.
I am so
Shalom Facebook, may God bless you. It is a Sunday.
I will rejoice, for he has made me glad.
Tunamalizia Jumapili yetu leo na tumepata neema ya kuzungumza tena na single. Mungu akubariki sana popote pale ulipo.
He has made me glad.
Yes, kama nilivyo promise kwamba nitakuja hapa kuanzia saa 3 usiku kuweza kuzungumza na wewe, lakini nimeona nije kabla ya saa 3 usiku ili ni waandae watu vizuri.
I am so rejoice, for
Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. May God bless you, may God bless you, may God bless you.
I will enter his gates with thanksgiving
May God bless you. Shalom, shalom, shalom. Karibu popote pale unaponifuatilia. Nimefurahi kukuona hapa usiku wa leo.
I will enter his court with
Nitazungumza na single. Yes, kuna msingi nitauweka leo, alafu tukienda vizuri
I will say, this is the day that Lord has made.
tutakuwa na muda mzuri wa kuendelea kuzungumza na single.
I will rejoice, for
Yes, nitakupa ratiba leo. Leo nitajaribu kuweka sana msingi wa hili somo, wa hiki kitu tunachotaka kukifanya hapa, alafu
I will enter his gate with thanksgiving.
tutaendelea kwa kadri tutakavyoona, tutaendelea kwa kadri tutakavyoona.
I will enter his court with praise.
Kama ndo umeanza kunijoin, Mungu akubariki sana. Unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Nasoma comment zako, nataka kuelewa unanifuatilia kutoka wapi.
I will say, this is the day that the Lord has.
Unaweza pia ukanisaidia kushare na wengine. Kuna button ile ya share, click share na wengine, invite watu wengine, waambie karibu
I will rejoice, for he has made me
kwenye somo usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Trust me, kama tukifanya vizuri somo hili litawasaidia single wengi sana. Kuna vipengele ambavyo nitavitaja leo viko kama 6 7, alafu nitakuambia ni nini cha kufanya, alafu pale pia mwisho nitatoa nafasi ya kupokea simu kama 5 6 hivi kutoka kwako niweze kuzungumza na wewe, lakini nitakuwa nikikushauri tukizungumza, nitajibu maswali yako pia kwenye eneo la mahusiano tu. May God bless you, may God bless you, may God bless you.
I will rejoice, for he has made me glad.
May God bless you. May God bless you. Unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi, ukanisaidia kushare, ukainvite.
I will enter
Naitwa Rose, nafuatilia kutoka Dar es Salaam, nikiwa Dar es Salaam. Mungu akubariki sana Rose, nimefurahi kukuona.
my heart.
Nisaidie kushare, kuna button ya share.
I will
Elizabeth Kibondo, Kigoma, Mungu akubariki all the way from Kigoma. May God bless you, may God bless you.
I will say, this is the
Please invite your followers, share na wengine, tuwafikie wengi. Hii natamani tuwe na hii program kila siku hapa saa 3 ya single. Kuna maswali mengi sana nitajibu, kuna vitu vingi sana tutavishughulikia. Na moja kati ya eneo ambalo Mungu amenipa kulimaster vizuri ni eneo hili la relationship. Kwa hiyo I will talk a lot about it. Tutajifunza, tutajadili vitu vingi. Natamani tuanze vizuri leo. Kama tukianza vizuri basi nitaweka msingi fulani ambao utakusaidia leo, alafu tutaendelea. Shalom Daddy, ni Anna Gerard. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nafikiri ni Anna Gerard, my daughter from Dar es Salaam. May God bless you. May God bless you. Nisaidie kuinvite someone, share na wengine, alika wengine. Nataka leo to hit somewhere. Nitazungumza kitu, nitaweka msingi fulani, alafu tutapata sehemu ya kuendelea. Leo nataka tu ni lay foundation juu ya hiki kitu ambacho nataka tukifanye hapa. Kwa kama umeanza kunifuatilia, please invite your followers, invite your friends, share na wengine. Yes, kumbuka pale mwisho pia nitatoa nafasi ya wewe kupiga simu, nikushauri, nizungumze na wewe, nijibu maswali yako.
Nitapokea simu 6 au 5, lakini nitakachokuwa nakifanya kwenye pale mwisho ni kujibu yale maswali yanayohusiana na eneo la mahusiano tu. Kama una shida, una ushauri kwenye eneo hilo la mahusiano, utapiga, nitakupa namba pale mwisho, utapiga, nitakushauri, tutazungumza. Mungu akubariki sana. Yes, nilisema pia kwamba ningekuja saa 3 hapa, lakini nikasema no, ngoja niwahi mapema kidogo alafu tuone. Ngoja tuwahi mapema kidogo tuone. Please invite someone, invite someone. Naendelea kubuy time mpaka tupate muda wa kutosha. Nina imani pia wengi wenu mko nyumbani. Yes, wengi wenu mko nyumbani majira haya na wakati kama huu, wengi wenu mko nyumbani, kwa sababu pia ninategemea wengine kuendelea kutujoin. Nijaribu kuzungumza jambo hili leo. Nilipata vision mbili. Leo nilipata vision mbili ambayo moja nilieleza Instagram kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Anajaribu kuendelea kubuy time mpaka ifike ule muda ambao nilisema nitazungumza na single. Kwa hiyo nisaidie kuendelea kuinvite watu. Leo nilipata maono mawili ambayo moja nilishare Instagram. Moja niliona leo moja niliona maji kama mto, ni maji yalikuwa yanatoka mtoni, yale maji yakawa ni kama maji kidogo. Kwa hiyo hakuna watu walikuwa wanaelewa kwamba lile eneo lina maji, japo mimi niliona kabisa huu ni mto na unatoa maji kidogo. Kilichonishangaza ni kwamba hata watu waliokuwa around eneo lile, hawakuelewa kwamba pale palikuwa pana maji. Kwa hiyo nikaendelea kuangalia. Kwa kadri nilivyoendelea kuangalia yale maji yakabadilika, badala ya kuwa maji kidogo ukaanza kuwa ni mto wenye maji mengi. Kwa hiyo maji yakaendelea kuongezeka kwa kadri nilivyoendelea kuangalia. Nilivyozidi kuangalia ule mto ukawa unafurika, ukawa unafurika. The moment nashangaa ule mto uliokuwa mdogo umeanza kuwa na mafuriko. Mungu akaniambia ulichokiona hawa ni watumishi wadogo ambao wako committed na huduma yako. Mungu akaniambia ulichokiona hawa ni watu, ni watoto wako wa kiroho ambao nimeweka karama na vipawa ndani yako. Wengi wao wana huduma, wana vipawa na karama. Nikasikia Roho ananiambia kwamba ulichokiona hapa ni muda wa kuwatambulisha hawa watu umefika. Means muda wa huduma zao kuanza kutambulika, muda wa karama zao, vipawa vyao kuanza kutumika umefika. Mungu akaniambia kuanzia leo hawa watu wote niliowaona wataanza kutambulika. Na nikasema kuna ishara niliiona, nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia kuna wengi wenu, some of you mtaanza kureceive international calls. Hiyo ndio sign kubwa niliyoiona, mtaanza kureceive international calls. Wakati mwingine kuna watu watakutafuta, watakuandikia message, wataku-DM Facebook, watakuandikia message, watu usiowajua kabisa wa nje. Usiignore, respond that call, respond that messages. Ile ni sign kwamba Mungu ameweka karama ndani yako. Ile ni sign kwamba Mungu ameweka karama ndani yako. Kwa hiyo I wish yoyote yule ambaye yuko chini ya sauti yangu, if you are under of my voice na una karama ndani yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Mwambie Mungu, nahitaji kuanza kutambulika, nahitaji karama yangu ianze kutambulika. Watu wa Mungu, one thing about ministry ni kwamba huduma inaanza vitu vya ajabu sana. Huduma inaanza kidogo kidogo sana. Wakati mwingine unaweza ukashare kitu kidogo tu hata kwenye mtandao, lakini usielewe kwamba kale ka ujumbe kadogo uliko kashare kalikuwa kanagusa watu wengi, na hako hako Mungu akakatumia ka ujumbe hako kuanza ku explore your ministry. Kwa hiyo you can just do that kama una imani kabisa kwamba Mungu ameweka huduma ndani yako, ameweka karama ndani yako, then you can just do that. I am praying for anybody ambaye ana huduma na yuko chini ya karama yangu. Haijalishi ni huduma gani ulionayo, haijalishi ni karama gani ulionayo, lakini if you are under my voice na Mungu ameweka karama yote ndani yako, kuanzia leo hiyo karama ikaanze kuonekana kwa jina la Yesu. That is one thing I want to talk to. Ninataka kukizungumzia kabla hatujaenda kwenye ile point yetu. Tafadhali nisaidie kushare. Nisaidie kushare. Kwa hiyo hayo ni maono ya kwanza niliyokuwa nayo leo. Sijui ni kwa ajili ya nani, ni huduma gani Mungu ameweka ndani yako, lakini your season is this. Majira ya hiyo ya manifestation ya hiyo karama ni haya.
Kwa hiyo hakikisha jambo hilo unalitumia vema. Mshukuru Mungu maono yote yale ambayo Mungu anayatoa na akasema majira yake ni haya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo maono. Jambo la pili ambalo nataka nilizungumze haraka haraka kabla hatujaenda kwenye ile topic yetu ya singles ni hili. Nilikuwa na counsel na mtu mmoja leo, nisikilize. Nilikuwa na counseling na mtu mmoja leo. Huyu dada alikuja kwangu akiwa analalamika, anasema kwamba mume wake amebadilika tangu alipokuwa na fedha. Amesema mume wangu tangu aliponioa alikuwa ni mtu maskini, alikuwa hana pesa nyingi kiasi hicho, alikuwa ni a very humble woman, a very humble man, hakuwa ni mtu wa wanawake, alikuwa ananiheshimu, ananijali. Anasema lakini maisha yameanza kubadilika tangu mume wangu alipopata fedha. Ndio kitu nataka nikizungumzie tena leo. Anasema fedha imembadilisha mume wangu sana. Anasema mume wangu amekuwa tajiri, amekuwa na magari, amekuwa na majumba, amenisahau, amekuwa ni mtu wa wanawake. Kwa hiyo huyu dada alikuwa analia sana kwamba mume wake amebadilika. Kwa nini nimeleta topic hii, watu wa Mungu? Sikumbuka sio somo langu, najaribu kueleza kitu kabla hatujaenda kwenye ile topic ya kwetu ya single. Huyu dada akalalamika sana, anasema mume wake amebadilika sana baada ya kupata fedha. Na hii ni kauli pia ambazo nimesikia watu wengi sana wakizizungumza kwamba fulani amebadilika baada ya kupata fedha, fulani hakuwa hivyo kabla ya kufanikiwa. Sijui kama uliwahi kusikia kauli kama hizi. Please, if you are following, you can just say something. Unaweza pia ukanisaidia kushare kama unafuatilia, nisaidie kushare, na ukishare niambie nimeshare tayari. If you are following, tafadhali share ili tuendelee ili tuwafikie wengi. Ukishare nisaidie kusema pia kwamba nimeshare. Na if you are following pia unaweza ukaniambia kwamba I am following. Huwa napenda sana wakati ninazungumza kujua niko na watu wanaonisikiliza na wananifuatilia, na kuelewa kwamba unanifuatilia ni wewe kutype kuzungumza kitu, tukaendelea kuongea. Yes, huyu dada akaanza kulalamika kwamba mume wake amebadilika kwa sababu ya kupata fedha. Kwa nini nimeleta hii topic hapa, watu wa Mungu? Mara nyingi tumekuwa tukisingizia kwamba watu wanabadilika kwa sababu ya kupata fedha. I am telling you as a man of God, na ni man of God ambaye niko prophetical sana. Kitu usichokijua ni kwamba money has no power to change a person. Pesa haina nguvu yoyote ile ya kuweza kumbadilisha mtu. Hii ni truth. Huu ni ukweli usiopingika. Pesa haina uwezo wa kumbadilisha mtu. Badala yake ni nini? Pesa ina uwezo wa pesa ni amplifier ya kuonyesha karakta ya mtu. Kwa nini mtu huyo hakuwa na kitu pekee chenye uwezo wa kubadilisha mtu tabia na kumpa tabia ambazo hazikuwa za kwake na kumvalisha tabia ambayo haikuwa ya kwake ni umaskini. Watu wa Mungu, unaposema amebadilika kwa sababu ya pesa, sio pesa imembadilisha. Pesa ina uwezo wa kuonyesha tabia ya mtu halisi ni ipi. Watu wa Mungu, kinachosababisha mtu abadilike, asiwe na tabia ya kwake, ile tabia inajificha. Pesa, umaskini una kawaida wa kuficha vitu. Sio kama kuna mtu amesikia kama kitu nilichokiongea. Nimesema pesa haina uwezo wa kumbadilisha mtu. Umaskini una uwezo wa kubadilisha mtu. Umaskini una uwezo wa kuficha karakta za mtu. Umaskini una uwezo wa kubadilisha vitu. Umaskini una uwezo wa kuficha vitu. Kama umenisikia na umeelewa kitu nilichokizungumza, tafadhali sema nimeelewa. Oh yeah, I understand. Money has no power to change any person. Kuna vitu vinajificha. Huyu dada anasema huyu kaka amebadilika akawa ni mtu wa wanawake wengi. Nimesema pesa haiwezi ikambadilisha mtu kuwa ni mtu wa wanawake wengi. Umaskini ndio ulificha ile tabia yake. Umaskini ndio ulificha ile tabia yake ya kuwa na wanawake wengi. Kwa nini watu wa Mungu, kama hauna pesa, hao wanawake unawafuata utawapa nini? Hauna pesa, hao wanawake utawafuata utawapa nini? Mwenye pesa ataonyesha magari yake, ataonyesha manyumba yake, ataonyesha sijui nini, ataonyesha nini, ataonyesha hoteli za kifahari alizokwenda kuzitembelea. Wewe maskini utaonyesha nini?
Kwa hiyo umaskini una kawaida ya kuficha karakta ya mtu, lakini pesa ni amplify ya kuonyesha karakta ya mtu. Nimesikia pia watu wengi wanasema madaraka, huyu amepata madaraka akabadilika. No, madaraka hayana nafasi ya kumbadilisha mtu. Kukosa madaraka, okay, hauna madaraka, kiburi utakionyesha wapi? Tutajua kiburi chako baada ya kukupa madaraka. Sio kama kuna mtu ananielewa kitu ninachokizungumzaga, eh? Huyu amepata nafasi, pengine alikuwa ni amepewa nafasi ya urais, nafasi ya ukuu wa mkoa, nafasi ya ukuu wa wilaya, akaanza kuonyesha kiburi. Unasema amepata madaraka amebadilika. No, hajabadilika. Ile ndio tabia. Pesa ina uwezo wa kuonyesha tabia ya mtu halisi.
You are
Hizo karakta unazoziona sio kwamba amebadilika, sio kwamba pesa imembadilisha, ndivyo alivyo. Umaskini ndio una kawaida wa kuficha vitu.
I give
Umaskini ndio una kawaida ya kuficha vitu. Pesa ina kawaida ya kufunua vitu vilivyokuwa vimefichwa na umaskini. I'm telling you.
you glory, Lord, as I honor you.
I'm telling you.
You are
Kwa hiyo nikamwambia huyu dada kwamba huyu hajabadilika kwa sababu ya kwamba amepata fedha. Kilichokuwa iko hivyo, watu wa Mungu, hujawahi kuona hata mtu ameingia kwenye mahusiano. Huyo kaka baada ya kuingia naye kwenye mahusiano alikuwa broke, very humbled, a brokenness person. Lakini baada ya kupata pesa akiwa kwenye mahusiano anaanza kubadilika, anakuwa mtu mwingine. Kwa nini? Kilichokuwa kimemficha usijue tabia yake ni umaskini, sio pesa. Pesa ndio inaanza kukwambia. Ndio maana wakati mwingine Waswahili, pata pesa tukufahamu, pata pesa tujue tabia yako.
For being wonderful.
Sio kwamba inakubadilisha, inatuonyesha tu tabia yako ni nani, tabia yako ni ipi, wewe ni nani. Kwa hiyo haikubadilishi, inatusaidia. Pesa badala ya kumbadilisha mtu inamsaidia kujulikana, kufahamika yeye ni nani, vile vitu vilivyokuwa vimefichwa na umaskini.
Oh, going back to that song.
Kwa nilichomwambia huyu dada ni kwamba uliingia kwenye ndoa na mtu ambaye ulikuwa unamfahamu, umaskini ulikuwa umemficha yeye ni nani, na as long as pesa imekuja hakuna namna unaweza ukamkataa tena.
Nothing, nothing, my God.
Si kama nimezungumza na mtu nilisema ni share hivi viwili vitatu kwanza kabla ya kwenda kwenye lile somo letu la singles. Mungu akubariki sana. Tayari ni saa 3, nafikiri pia sasa ninaweza nikaanza. Imebaki dakika moja kabla ya kuanza. Kama ndio umeanza kunijoin, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Nisaidie pia kushare, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi, nisaidie kushare, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi, nisaidie kushare, nijulishe unanifuatilia kutoka wapi, na nisaidie kushare. Nataka nizungumze na singles leo, na nikisema singles ninamaanisha wale ambao hawako kwenye ndoa kabisa. Uko kwenye mahusiano lakini hauko kwenye ndoa, wewe ni single kwangu. Hauko kwenye mahusiano kabisa, manake sina mahusiano yote kabisa, wewe ni single pia ambaye ninataka kuzungumza na wewe, na nataka kumsihi Mungu programu hii ya saa 3 usiku tuifanye kwa muda kidogo, kila siku saa 3 usiku tuwe tunakutana hapa. Kuna msingi nitakaouweka leo, kama tukienda vizuri basi tutapata neema. Kama tukienda vizuri basi tutapata neema ya kujadili vitu vingi zaidi huko mbeleni. Mungu akubariki sana popote pale unaponifuatilia. Nijaribu kuweka msingi huu haraka haraka wa vitu ambavyo tutavizungumza huku mbeleni. Nijaribu kuweka msingi huu haraka haraka wa vitu ambavyo tutavizungumza huku mbeleni. Kama ndio umeanza kunifuatilia basi unaweza ukanisaidia pia kushare. Kama ndio umeanza kunifuatilia unaweza ukanisaidia kushare. Nataka tuwe kwenye programu hii tuzungumze juu ya jambo hili. Nataka kwenye programu hii tuzungumze juu ya jambo hili.
Leo nitaweka tu msingi, leo nitaweka tu msingi. Sitakaa muda mrefu sana hapa. Nitakachokifanya leo, nitaweka tu msingi alafu ujue kule tunakokwenda. Nitaweka msingi ili ujue kule tunakokwenda. Nitaweka msingi ili ujue kule tunakokwenda. Huku tutaanza kuzungumza juu ya jambo hili. Kwa nini mahusiano mengi, kwa nini inakuwa ni vigumu sana? Kwa nini inakuwa ni vigumu sana? Kwa nini inakuwa ni vigumu sana kwa watu wengi kuingia kwenye ndoa? Kwa nini inakuwa ni vigumu sana kwa watu wengi kuingia kwenye ndoa? Hii ni topic ambayo nitaielezea kwa kina sana. Nitakupa sababu za kiroho na sababu za mwilini kwamba ni kwa nini imekuwa ni vigumu sana leo watu wengi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni topic ambayo tutaishughulikia sana. Ni sawa tunakubaliana kwamba kuna sababu za kiroho zinazoweza zikazuia mtu kuingia kwenye ndoa. Kuna sababu za kiroho zinazoweza zikazuia mtu kuingia kwenye ndoa, na hizo za kiroho nitakuja kuzitaja. Lakini pia kuna sababu za mwilini, maanake sio sababu za kiroho, ni sababu za mwilini zinazoweza zikasababisha mtu kushindwa kuingia kwenye ndoa. Watu wengi ambao walikuwa wanapaswa kuwa kwenye ndoa leo hawako kwenye ndoa. Ni kundi kubwa sana ambalo tulikuwa tuna expect kwamba kundi hili liwe kwenye ndoa leo, lakini haliko kwenye ndoa. Kuna sababu za kiroho na kuna sababu za mwilini ambazo zinaweza zikazuia hawa watu ambao walikuwa wanapaswa kuwa kwenye ndoa wasiwe kwenye ndoa leo, hawako kwenye ndoa leo. Kwa hiyo nitakuja kueleza hizo sababu za kiroho ni zipi na sababu za mwilini ni zipi. Zile za kiroho tutazishughulikia kwa sababu ni sababu ambazo zinahitaji kushughulikiwa, na zile za mwilini nitakufundisha. Kuna tics, kuna techniques. Unaona hata wachezaji mpira, labda wale wanaocheza mpira, kuna vitu wanafundishwa kabla ya kwenda kucheza mpira. Wakiweza kumaster vile vitu wanavyofundishwa, unaona wanakuwa vizuri. Hata swala la kazi tu, unaona mtu kuna vitu anavifundishwa kabla hajaajiriwa. Kwa hiyo kuna vitu pia kabla hujaenda kwenye ndoa unapaswa uvifahamu. Kwa hiyo nitaeleza hizo sababu kwa nini imekuwa ni vigumu leo kwa watu wengi kushindwa kuingia kwenye ndoa. Usisahau nimesema jambo hili. Tuna kundi kubwa, tuna idadi kubwa ya wanawake na wanaume ambao walipaswa kuwa kwenye ndoa leo, lakini hawako kwenye ndoa. Nikasema jambo hili, kuna sababu ya kiroho na kuna sababu ya mwilini ambayo inaweza ikasababisha kwa nini mtu asiwe kwenye ndoa. Tafadhali kama unanifuatilia unaweza ukasema kitu. Nisaidie pia kuinvite someone, share, share, share tafadhali. Share, share. Natamani tupate watu wengi kwa sababu trust me, hili somo nataka liwafikie watu wengi. Trust me, hili somo nataka liwafikie watu wengi. Fanya tu sadaka yako ya kushare. Gonga ile button ya share, tag somebody, atakutana nalo litamsaidia. Ninajua vile ambavyo shetani amekamata vijana wengi kwenye hili eneo la mahusiano. Kwa hiyo nimeamua kuja na topic hii maalum kabisa hapa Facebook. Kwa nini? Nimeona kule Instagram wakati mwingine gharama ni kubwa, kwa hiyo siwapati watu wengi. Kwa hiyo nikaona sehemu sahihi ya kuzungumza hili jambo ni hapa. Nisaidie kushare tafadhali. Nisaidie kushare. Kwa hiyo topic ya kwanza leo naweka tu msingi, alafu kesho tutakutana hapa. Kesho tutakutana hapa. Kesho leo ninaweka topic, ninaweka tu ule msingi. Foundation ya kwanza nimesema tutaangalia kwa nini watu wengi ambao walikuwa wanapaswa kuwa kwenye ndoa hawako kwenye ndoa. Na nimesema kuna sababu za rohoni na kuna sababu ya mwilini. Topic ya pili tutakayoiangalia, anisaidie kuandika pia kwenye comment, huwa nataka kuelewa kama unafuatilia, huwa nataka kuelewa kile unachokisikia. Topic ya pili tutakayoijadili hapa, kwa nini mahusiano mengi yanashindwa? Kwa nini mahusiano mengi yanashindwa? What does it means? Nikitaka kusema kwamba kama wewe ni my God, my God. I wish leo ningepata kibali cha kufundisha, labda watu wangeelewa kile kitu ambacho tunapaswa kujifunza hapa. Watu wa Mungu, trust me, kuna elimu nyingine huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote ile. I'm telling you. Kwa nini mahusiano mengi yanavunjika? Nikitaka kumaanisha nini watu wa Mungu? If you are here, ni mwanaume au ni mwanamke, utakuja kugundua kwamba ulishaingia kwenye mahusiano zaidi ya matatu, manne, matano, na yote hayakufikia kwenye lengo la ndoa.
Sasa kwa nini yanavunjika? Ni swali ambalo tunapaswa tujiulize. Kwa nini watu wengi wanaoingia kwenye mahusiano leo yale mahusiano yanavunjika? Ni kitu ambacho nitakielezea kwa kina. Why many relationship fail? Why many relationship fail? You have to understand. Lazima ujiulize maswali. Kwa nini nimeanzisha mahusiano ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne yamevunjika? Hakuna kitu kimenishangaza kama kijana mmoja ananiambia Bishop, jana kijana mmoja alinipigia simu, ananiambia Bishop, niombee. Ananiambia kila nikianzisha mahusiano na mwanamke kuna hali inanipata ya kukata tamaa na ninawaacha hawa wanawake. Ananiambia hapa nilipo nimezaa na wanawake watatu tofauti na nimeanzisha mahusiano na wanawake watano tofauti, na anasema mahusiano hayo yote pamoja na kwamba amezaa na wanawake tofauti watatu na ameanzisha tena na mahusiano na wanawake wengine watano, kwa hiyo nane. Anasema hakuna hata mwanamke hata mmoja aliyeweza kudumu naye na kwenda naye kwenye mahusiano. Anasema kuna mahali inafika ninakata tamaa. First of all nikamshauri hivi. Nisikilizeni, please share, please share. Please share, invite all singles. Nikamshauri nikamwambia hivi huyu kijana. Watu wa Mungu iko hivi. Wanaume wengi wameharibu maisha ya wanawake wengi kwa sababu ya mahusiano bila wao wenyewe kujua kwamba tulichokuwa tunakifanya tunamharibia mtu fulani maisha, tunaharibu hatima ya mtu fulani. Hatima za wanawake wengi haswa haswa mabinti ambao ni single zimeharibiwa na wanaume ambao walikutana nao kwenye mahusiano na mahusiano yale hayakufanya kazi. Nikamwambia huyu kijana, badala ya kuanza tu badala ya kuendelea kulia na kusema kwamba mtumishi kila mahusiano ninayoanzisha yanavunjika, nikamwambia kwa nini usiwaze tu, kwa nini usiwaze tu hivi? Nisikilize watu wa Mungu. Nilimwambia kwa nini usiwaze tu hivi? Nimeharibu maisha, nimeharibu hatima za wanawake 8. My God, my God. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu tunachokizungumza eh? Nisikilize single. Utakuja kugundua kwamba kuna wakati inafika kama we ni dada, ulishaingia kwenye mahusiano ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata manne, yaani kuna kitu kinakwambia fulani aliniharibia maisha. Sijui kama nimeeleweka ninachokizungumza. Please talk to me, talk to me, talk to me. Yaani kama ni single hata ulishaingia tu kwenye mahusiano mara moja. Ulishaingia tu kwenye mahusiano mara moja. Yaani utakuja kugundua kama yale mahusiano hayaku work out, hayakufanikiwa. Utakuja kugundua yule uliyeingia naye kwenye mahusiano mara moja yakavunjika. Yaani kuna namna alikurudisha nyuma kimaisha kwa sehemu kubwa sana. Kuna namna alisababisha yani maisha yako yakawa ndivyo sivyo kwa namna fulani. Sasa badala ya kujiuliza kwa nimeharibu hatima za wanawake wangapi, yeye anasema eti niombee, niombee. Ni kila nikiingia kwenye mahusiano kila nikiingia kwenye mahusiano kuna kitu kinanikatisha tamaa. Lazima ujiulize nimeharibu maisha ya watu wangapi? I'm telling you. I'm telling you. Ninafahamu wadada wengi ambao wana watoto leo na hawa waliozaa nao mahusiano hayakuendelea. Alafu maisha, hatima za hao wadada zimekwama. Ni nyingi, ni nyingi. Sisi wanaume tungelijua hilo. Sisi wanaume wengi wanatembea na guiltness ambayo inawazuia kwenda kwenye hatima yao. Kwa nini? Na wao wamezuia hatima ya mtu fulani kufika kwenye hatima. Kwa tutazungumza pia kipengele hicho, why many relationship fail. Hapo pia kuna sababu ya kiroho na kuna sababu ya mwilini. Kuna sababu za kiroho na kuna sababu za mwilini. Nitaeleza kwa nini mahusiano mengi yanavunjika, hayafiki kwenye ndoa. Kuna sababu ya kiroho na kuna sababu ya mwilini. Kwa hiyo nitakuja kueleza. Tafadhali kama umeanza kunijoin, nisaidie kushare. Nisaidie kushare tafadhali.
Unasikia mtu anakuambia kila mahusiano niliyoingia yanavunjika. Why? Kwa nini? Pointi ya tatu tutakayoizungumza, ninapaswa kufahamu nini kabla ya kuingia kwenye ndoa? Ninapaswa kufahamu nini kabla ya kuingia kwenye ndoa? Ninapaswa kufahamu nini kabla ya kuingia kwenye ndoa? Kuna vitu unapaswa kuvifahamu, nitakueleza. Usipofahamu vitu hivi, wewe utang'ang'ana kuingia kwenye ndoa. Kumbe swala sio kuingia tu kwenye ndoa. Swala ni kuingia kwenye ndoa na kubaki kwenye ndoa yenye amani na maendeleo. Ilikija tu ni swala la kuingia kwenye ndoa. Mbona utaolewa? Mbona utaoa? Ishu inakuja kama kuna vitu hautavifahamu na utakuja kurealize au utakubaliana na mimi hivi. Watu wengi walioingia kwenye ndoa, wao walifikiri tu swala ni kuingia kwenye ndoa. Hawakuelewa kwamba sio swala sio kuingia tu kwenye ndoa. Swala ni kuingia kwenye ndoa na kubaki kwenye na kuendelea kubaki kwenye ndoa yenye amani, yenye mafanikio. Hawakufahamu vitu hivi ambavyo nataka nikufundishe. Ukikaa na wanandoa wengi leo wanalia. Kwa nini? Wao walifikiri tu swala ni kuingia kwenye ndoa. Kumbe hawakuelewa kwamba tunapaswa kuingia kwenye ndoa, tubaki kwenye ndoa na ndoa hiyo iendelee kuwa na maendeleo. Jambo la nne tutakalolizungumza, naweka tu msingi leo. Jambo la nne tutakalolizungumza ni finance and romance. Pesa na upendo vina uhusiano gani? Pesa na upendo ina uhusiano gani? Uchumi na upendo vinahusianaje? Sio swala la kwamba nampenda tu kwa sababu hata asipokuwa na pesa, no. Kuna uhusiano mkubwa sana hapo. Kwa nitakuja kueleza pia. Namba 5, ukweli ambao hujawahi kuambiwa kuhusu tendo la ndoa. Ndio hiyo point nitaizungumzia pia. Kuna ukweli ambao haufahamu kuhusiana na tendo la ndoa. Ukweli ambao haujawahi kusikia kuhusiana na tendo la ndoa. Kumbuka leo nimesema naweka tu msingi, alafu nitakuja tena kesho kuanza kuchambua hii misingi niliyoiweka. Kama unanifuatilia haraka haraka unaweza ukatusaidia kuelewa tangu mwanzo mpaka hapa nimezungumza, nimeweka topic ngapi? Haraka haraka twende kwenye comment nisome comment. Nimeshazungumza vitu vitano. Namba 1, 2, 3, 4, 5. Nataka niende mbele zaidi. Niandikie kwenye comment. Nimesema tutaanza na nini? Alafu 2, 3, 4, 5. Haraka haraka nisaidie. Alafu nisaidie kushare pia. Kama unanifuatilia type something, andika kitu. Andika kitu. Mmekaa kimya sana, kuna uwezekano network haipo, naendelea kuzungumza tu. Namba 1, nimeshazungumza vitu vitano ambavyo ndio msingi ambao tutauzungumza. Nisaidie kuweka kwenye comment haraka haraka. Ukiweza kuweka 1, 2, 3, 4, 5 mpaka tulikofika, ukiweka kimoja kimoja nitasoma. Kuna watu wananifuatilia na waona, Mungu awabariki sana. Aha, kumbe comment zilikuwa aha. Kumbe comment zilikuwa hazitembei. Aha. Aha, nilikuwa sioni kama comment zinatembea. Basi kuna kitu hakiko sawa. Aha, nilikuwa sioni kama comment zinatembea. Okay. Namba 1 haraka haraka. Network ina shake, sijui wenzangu mna face hili. Kuna mtu amesema network ina shake. Yes, hii ndio nilitaka nione. Kama pia tuko sawa, niwekee point quickly quickly. Share share tafadhali, share share share. Nataka kuona namba pale juu tuende. Share yako ndio itatusaidia kuendelea na somo hili hapa. Share yako ndio itatusaidia kuendelea na somo hili hapa. Network ina shake.
Baby Anna Msena, kwa nini inakuwa ni vigumu sana kwa watu wengi kuingia kwenye ndoa? Hiyo ni point namba 1. Mungu akubariki sana Baby Anna Msema. Hiyo ilikuwa ni point namba 1. Namba 2 haraka haraka, 3, au kama kuna mtu anaandika zote haraka haraka. Aha. Alright. Kumbe unanifuatilia, nataka kuhakikisha tu kama unanifuatilia. Alright. Nilikuwa nataka kuhakikisha tu kama unanifuatilia. Mungu akubariki sana. Tuende haraka haraka kwenye namba 5, kitu ambacho nitakizungumzia. Kumbuka namba 5 nilisema kitu ambacho hujawahi kuambiwa kwa habari ya sex, tendo la ndoa. Kuna siri kubwa sana ambayo hujawahi kuielezwa, hujawahi kuifahamu kuhusu tendo la ndoa. Kuna siri kubwa sana ambayo hujawahi kuielezwa kuhusu tendo la ndoa. Kwa hiyo nitakuja kukueleza hapa pia. Mimi huwa napenda kuchambua vitu kwa kina sana. Kwa hiyo nitakuja kukueleza. Namba 6. Namba 6. Nitamfahamuje mtu sahihi? Hii ni pointi ya muhimu sana. Hii ni pointi ya muhimu sana kwa wale walioko kwenye mahusiano na wale ambao bado hawako kwenye mahusiano. Nitamfahamuje mtu huyu ni mtu sahihi? Hii ni pointi ya muhimu sana. Nitamfahamuje huyu mtu ni sahihi? Watu wa Mungu, kati ya makosa ambayo ninakutana nayo ni haya. Nisikilize. I wish unisaidie kushare tuone. Hebu share, kila mmoja ashare tuone. Hebu kila mmoja ashare tuone kama nitakwenda mbali zaidi. Share, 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 share. Nitamfahamuje mtu sahihi? Nitamfahamuje mtu sahihi? Hii ni pointi namba 6. Nitamfahamuje mtu huyu ni mtu sahihi? Watu wa Mungu, hakuna namna yoyote ile unaweza ukaenda kwenye mahusiano yatakao kufikisha kwenye ndoa au ndoa itakao kuwa na amani kama mtu huyo hakuwa sahihi. Nimekutana na watu wengi leo walioko kwenye mahusiano, waliokwisha kuanzisha mahusiano, alafu anakuambia mtumishi, huyu kaka nimekaa naye ni miaka 5 sasa. Huyu dada nimekaa naye ni miaka 6 sasa. Huyu dada nimekaa naye ni mwaka mmoja sasa. Huyu kaka nimekaa naye ni miaka 2 sasa. Alafu anakuambia mtumishi, naomba tuulize kwa Mungu kama huyu mtu ni sahihi. Watu wa Mungu, hakuna makosa makubwa kama hayo. Swali ambalo nitakuuliza wewe ambaye tayari uko kwenye mahusiano, alafu unasema naomba kujua kama huyu mtu ni sahihi. Kwa nini haukuuliza kwanza? Kwa nini haukuuliza kwanza kama huyu mtu ni sahihi kabla hujaamua kuingia naye kwenye mahusiano? Kwa nini? Kwa nini? Maandiko yanatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno ndio linapaswa liwepo kwenye mwanzo wa kitu chochote kile. Neno ni nini? Ni prophecy, ni unabii, ni neno linalotolewa na Mungu juu ya kabla hujahusiana, kabla hujaingia kwenye mahusiano, hapo mwanzo kulikuwako neno. Sasa unaanzishaje mahusiano? Uko katikati ya mahusiano, alafu unakuja kuuliza, je, huyu mtu ni sahihi? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Na hili ndilo kosa nalo lifanya Wakristo wengi. Hii ndio mistake wanaifanya Wakristo wengi. Sio tu swala la mahusiano. Mtu anaanzisha biashara, ile biashara ikishaanza kupigwa ndio anakuja kuuliza kwa Mungu. Hapo mwanzo kabla hujaanzisha hiyo biashara, kwa nini ukuuliza kwa Mungu? Je, biashara ni sahihi? Mtu anafanya kitu kikishayumba ndio anakuja kuuliza kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo hii ni pointi ambayo tutaizungumza pia. Nitajuaje huyu ni mtu sahihi? Nitajuaje huyu ni mtu sahihi? Takwambia. Lengo la dating ni lipi? Lengo la dating ni lipi? Kwa nini tuna date? Date ni kile kitendo sasa cha kuingia kwenye mahusiano ambayo sio ndoa. Lengo lake ni lipi? Kwa nini tuna dating? Kwa nini ninaingia kwenye mahusiano na binti? Sio mke wangu, lakini nina date. Dating ni ile courtship. Lengo lake ni lipi? Nitakuja kukueleza. Sijui kama kuna mtu ameelewa hii dating manake ni nini. Kwa nini nina date? Kwa nini ninaingia kwenye, kwa nini dating ni kile kipindi ambacho uko kwenye mahusiano lakini sio kwenye ndoa. Kwa nini una date? Nitakwambia ni kwa nini. Je, kwa Wakristo kuna dating?
Nitakwambia. Wale watu wote ambao wako kwenye mahusiano ambayo hayako kwenye ndoa, hiyo tunaita ni dating. Sasa pointi ya tutakayozungumza hapo ni kwa nini tuna dating. Umuhimu wa dating ni upi? Nitakueleza kwa kina pia. Kwa tutazungumza hizo pointi zote hapo. Alafu tukimaliza tutakuwa tunafanya maombi. Tukimaliza tutakuwa tunafanya maombi. Tukimaliza tutakuwa tunafanya maombi. Tukimaliza tutakuwa tunafanya maombi. Mithali 30:18, nimalize na andiko hilo kwa leo, alafu tukutane kesho nikianza kuchambua hizo pointi hapo. Tukutane kesho nikianza kuchambua hizo pointi nilizozitoa hapo. Mithali 30:18. Mithali 30:18, nimalize na andiko hilo. Leo nilisema tu nitaweka msingi, alafu tutaanza sasa kuja kuzungumza. Mithali 30:18, nimalize na andiko hilo. Kumbuka pia nimesema nitakupa muda wa kupiga simu, nitazungumza na wewe hapa. Mithali 30:18. Kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, naam, kuna manne nisiyoyafahamu. Mwandishi wa hiki kitabu cha Mithali ni Suleman. Suleman ni mmoja kati ya watu wenye hekima sana waliowahi kutokea huku duniani. Anasema hivi, anasema kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, naam, kuna manne nisiyoyafahamu. Biblia ya Kiingereza inasema ni mystery. Haya mambo ni mystery, ni siri kubwa sana kwake, ni vitu asivyovifahamu. Anavitaja, anasema moja, mwenendo wa tai katika hewa. Anasema namna yule tai eagle anavyopita katikati ya kimbunga, katikati ya hewa, yaani upepo ukiwa ni mkali sana, tai anapita katikati yake. Hili jambo lilikuwa ni la ajabu na lilikuwa ni siri kubwa sana kwa Suleiman. Mbili, anasema mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Haya mambo yaliyozungumzwa hapa ni ya kiroho. Mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Just fikiri, nyoka hana miguu, lakini unamkuta yuko juu ya mawe, kule juu ya mawe kabisa, amekaa kule. Amepandaje hajui. Hili jambo ni la kiroho. Tatu, mwendo wa merikebu katikati ya bahari. Namna ambavyo bahari inatembea juu ya maji. Sayansi inaweza ikakueleza inatembeaje, lakini likielezwa kwa namna ya kiroho lina maana nyingine tofauti. Na nne, mwenendo wa mtu pamoja na msichana. Mwenendo wa mtu pamoja na msichana. Aha. Mwenendo wa mtu pamoja na msichana. Mtu anayezungumziwa hapa ni kijana. Namna ambavyo kijana anaweza akashikana na binti. Maandiko yanasema, yani namna ambavyo upendo wa binti na kijana unaweza ukawashikamanisha mpaka ukashangaa. Huyu Suleiman anasema hii ilikuwa ni siri kubwa sana kwake. Hii ni siri kubwa sana kwake. Okay. Kesho muda kuanzia saa 3 kamili. Kuanzia saa 3 kamili nitakuja hapa nikieleza hivi vitu vyote nilivyoviorodhesha hapa. Kuanzia saa 3 kamili usiku tukutane hapa. Leo nilitaka niweke tu msingi. Leo nilitaka tu niweke msingi. Nisaidie kushare kwa kadri unavyoshare, invite someone, invite someone. Tutakwenda mbali na hili somo. Tutakwenda mbali na hili somo. Trust me, kuna mahali tunakwenda na hili somo. Trust me, kuna mahali tunakwenda na hili somo. Kama ndio umeanza kunifuatilia, maana yake ni mara yako ya kwanza umeanza kunifuatilia, kumbuka ili kuweza kunipata kila nikiwa live, hakikisha kabisa una like ukurasa wetu au una follow ili nikiwa live upate ile notification. Mungu akubariki sana. Kama nilivyoahidi, kumbuka ni kwa ajili ya kesho, tutaanza kesho, nitazungumza hivyo vyote, nitaanza kuzungumza vyote hivyo nilivyoviorodhesha hapo. Saa 3 kamili nitakuwa hapa kesho, tutakwenda pengine mpaka saa 4, tutaendelea kujifunza na kufanya maombi. Nitapokea simu 5 leo. Nitapokea simu 5 leo. Nitapokea simu 5 leo. Nitapokea simu 5 leo.
Nikijaribu kujibu baadhi ya maswali yako, baadhi ya maswali yako kwenye eneo hilo la mahusiano tu, simu tano tu. Kama uko nje ya nchi unaweza ukapiga simu kwa WhatsApp number, lakini sio video call. Piga simu kwa WhatsApp number lakini sio video call, ambayo ni +255 764 0 075 jumlisha 255 764 20 58 71. Kwa wale walioko nje ya nchi unaweza ukapiga simu kwa WhatsApp lakini sio video call. Nitapokea simu yako. Lakini pia kama uko ndani ya nchi na maeneo ambayo unaweza ukapiga simu, unaweza ukapiga simu kwa nambari ya 0764 20 58 71. No. Wale walioko ndani ya nchi unaweza ukapiga simu kwa nambari hii ya Tigo Pesa. Kwa nambari hii ya Tigo Pesa tafadhali. Nambari ya Tigo Pesa tafadhali, ni Tigo, ni nambari ya Tigo 0653 kwa wale walioko ndani ya nchi. Kwa wale walioko ndani ya nchi unaweza ukapiga namba simu ya kawaida, sio WhatsApp. Nirudie jambo hili ili nieleweke. Ngoja tuanze na wale wa nje ya nchi. Wale walioko, ni simu tano tu nitapokea leo. Ni simu tano tu nitapokea leo. Kwa wale walioko nje ya nchi unapiga WhatsApp tafadhali. Wale walioko nje ya nchi unapiga WhatsApp call na isiwe video call, ni WhatsApp ya kawaida. Unaanza na +255 764 20 5871, +255 764 20 5871. Unapiga simu ya video, simu ya WhatsApp lakini isiwe video. Kwa wale walioko ndani ya nchi unaweza ukapiga hii namba ya Tigo 0653 83 41 63. Nitapokea simu tano tu. Nitapokea simu tano tu. Uliza swali linalohusiana na mahusiano tu. Uliza swali linalohusiana na mahusiano tu. Simu tano kwa leo tu. Na nitakuwa nafanya hivyo kila siku. Simu tano kwa leo tu. Unapiga simu, unataja jina lako na unapiga simu kutoka wapi. Alafu naona wengi pia wanasema network. Naona wengi wanasema network. Kuna mtu ananipata au wote tumekuwa na tatizo la network? Wengi wamesema network, network, network. Otherwise kama wote wanasema network. Kama unanipata tafadhali sema jambo. Nasubiria simu tano. Nimemuona Oliver Ana yuko hapo, unaweza ukazungumza kitu kuhusiana na network mara moja. Nimetoa nafasi ya simu tano tu. Unataka ushauri na kupata, okay, na kupata. Simu tano tu kabla sijaondoka hapa. Kumbuka kesho tutakutana hapa kuanzia saa 3 usiku. Natoa dakika 2 tu. Kama hakuna simu nitakuacha tukutane kesho. Baada ya kutoka hapa sitapokea simu ya mtu mwingine. Hizi simu nitazikuwa nazipokea tu nikiwa live. Kwa nikishaondoka hapa usipige simu, haitapokelewa na mimi. Hizi nambari zote nilizozitaja ni nambari za huduma na ninakuwa nazo tu kwa muda. Kwa hiyo nikishatoka hapa sihusiki tena na simu hizo. Dakika ya kwanza inakatika. Kama kumbuka, kesho tutakutana kuendelea na somo hili, Leo niliweka tu msingi ili ujue kile tunachokifanya. Kama hakuna simu usiku wa leo, Mungu akubariki. Basi tukutane kesho kuanzia saa 3 kamili. Mungu akubariki, tukutane kesho kuanzia saa 3 kamili. Hebu funika macho yako niombe jambo kwa ajili ya ibada hii tuliyoianza. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya wote ambao umewapa neema ya kuweza kukaa kwenye madhabahu hii. Ninachokuomba Mungu, yoyote yule unayetaka kumgusa kwenye eneo hili la mahusiano kupitia kipindi hiki, ukamguse Mungu. Baba, kuna watu wanaokuamini kwa habari ya ndoa, ninaomba kwa ajili yao Mungu. Kuna wale waliozuiliwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu za uhalali na wengine hawajui Mungu. Ninachoomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukamvushe kila mmoja salama kwenye eneo hili la ndoa. Katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, nisaidie kusema amen. As I was praying, please save. Please, kama wewe ni single kabisa hauna mtu, hebu save hii tarehe. Hebu save hii tarehe. Nimeona tarehe 12 mwezi wa 9. Nimeona tarehe 12 mwezi wa 9. Kuna mtu ambaye ni strange. Kuna imani ambaye ni strange atakuja na atapropose kwako tarehe 12 mwezi wa 9. Kuna mwanaume ambaye ni strange atakuja na kupropose kwako. Chukua hilo jambo, save hiyo tarehe. Mchukue alivyo. Huyu ni right person Mungu anamtuma kwako. Hii ni confirmation. Wewe save hiyo tarehe 12 mwezi wa 9. Kuna mtu atakuja hata umjui, atapropose direct. Take her, take him. Sijui ni nani, Mungu amenipa hii, nimeona hii katika vision. Kwa hiyo take it. 12 mwezi wa 9. Save it somewhere. Itolee na sadaka kama unaweza. Mwambie Mungu ni mimi. Mungu akubariki sana. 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 Kuna mtu mmoja pia yuko hapa. Kuna mtu mmoja pia yuko hapa na umekuwa unapita kwenye magonjwa mara kwa mara. Mwili wako umekuwa ni udhaifu kila wakati. Mwili wako umekuwa ni mdhaifu kila wakati. Kuna mwanamke yuko hapa, umekuwa ukipita kwenye magonjwa mara kwa mara. Mwili wako unakuwa na udhaifu kila wakati. Mungu ananionyesha mahali walipokamata pedi yako ya damu, na baada ya kukamata pedi yako ya damu wakatumia ile damu kukuingizia magonjwa, kukuingizia magonjwa. Hii ni spiritual disease, hii ni infirmity ya kiroho. Baada ya kutumia damu yako kwenye pedi, baada ya kutumia damu yako kwenye pedi, magonjwa yameingia, haukuwa ni mtu wa kuumwa hivyo. Sijajua sikujua kama leo nitatoa prophecy pia. Haukuwa ni mtu wa kuumwa, lakini naona wamekamata ile damu yako, wamekamata pedi yako, wakakuingizia magonjwa. Haya magonjwa ni ya kiroho. Trust me, Mungu ananiambia haya magonjwa ni ya kiroho. Haya magonjwa ni ya kiroho. Haya magonjwa, damu yako ikikamatwa ni uhai wako umekamatwa, ni afya yako imekamatwa. Wherever you are, ninaona Roho Mtakatifu. Wakati nazungumza hivi, mkono wangu uko juu yako na malaika anafanya kazi kuflash huo ugonjwa ndani yako. Wherever you are, I speak healing. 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 Sijajua ni nani ana mtoto anaitwa Angel pia. My God, my God. Sikujua kama leo nitatabiri Facebook. Sijajua ni nani ana mtoto anaitwa Angel. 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 Huyu mtoto alikuja na special grace. Alikuja na neema kubwa sana ambayo maisha yako yangepaswa kubadilika. Kuna mtu ana mtoto hapa anaitwa Angel. Kuna mtu ana mtoto hapa anaitwa Angel. Huyu mtoto alikuja na special grace. Maisha yako yangepaswa badilike totally, completely. Lakini kilichotokea ni kwamba kwa sababu hamkuweza kuliona hilo, ukapokea attack na huyu mtoto akapokea attack na ile neema ya kubadilisha maisha ikafungwa. Mungu ananiambia right now, Right now. Nifungue nyota ya huyu mtoto, na the moment hii nyota itakapofunguliwa, sijajua kama kuna mtu ana huyu mtu ana mtoto anaitwa Angel. The moment hii nyota itakapofunguliwa ya huyu mtoto, automatically maisha yako yatachange kiuchumi completely. Angel, ninaona jina Angel kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona jina Angel kwenye ulimwengu wa roho. Sijui ni nani nazungumza naye, but ninaona Angel. Angel, Angel, Angel. Sijajua ni nani nazungumza naye. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord. I am about to tap into a realm of prophecy. I am about to tap into a realm of prophecy. I am about to tap into a realm of prophecy. Kuna mtu umezungumza naye mwenye huyu mtoto? Tatizo, shida ya watu wa Facebook hawajui kutap kwenye prophecy. Shida ya watu wa Facebook hawajui kutap kwenye prophecy. Tuko watu 13, naona comment za mtu mmoja tu hapa. Right. Yaani unaposhindwa kuingia kwenye ule unabii uliotolewa, unamzima yule roho anayeongea. Nani ajue kwamba roho alitaka kwenda mbali zaidi? Jaribu kumtafuta. Naona tu message za comment za Oliver, Oliver, Oliver. Sasa wengine wote wamekaa kimya. Tunamfunga roho. Alright. Anyway, ngoja ni cancel hii live. Tukutane kesho saa 3. Huyu mwenye huyu mtoto anaitwa Angel, tafadhali niandikie message WhatsApp. Niambie mimi ndio mwenye mtoto anaitwa Angel, ulikuwa unanizungumzia Facebook. Mungu akubariki sana. Nisaidie kuinvite watu wengine kwenye hii nisaidie kuinvite watu wengine kwenye hii program tulioianza. Tukutane tena kesho. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku.